Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze njia sahihi wa uchomaji wa vyakula kwenye mafuta au ukaangaji wa vyakula kwenye mafuta. Sio mafuta mengi, kwenye mafuta, hasa mafuta ya mimea. Njia ya kwanza kabisa tunasema chagua mafuta ambayo yanastahimili joto kali, mfano mafuta ya nazi, coconut oil. Mafuta ya nazi kama inavyoonekana kwenye video hapo, mafuta ya nazi yanastahimili joto kali kwa sababu hydrogen atom yake ni ngumu, kwa hiyo inastahimili joto kwa asilimia kubwa, kuanzia nyuzi joto 160 hadi 200 bado ina uwezo wa kukaa vizuri na kutoharibika kwenye joto kali kula. Lakini pia unaweza ukatumia mafuta ya zaituni, umeona, kwa sababu inataka kuendana na mafuta ya nazi, ingawa mafuta ya nazi ni bora zaidi kuliko kutumia mafuta ya pamba, mafuta ya alizeti, mafuta ya mawese, mafuta ya soya. Kwa hiyo tumia mafuta ya nazi. Mafuta hayo ni mazuri sana, ingawa wengi hawayafuatilii. Ni mafuta ambayo unaweza ukakaangia vyakula na vyakula vikaendelea kubaki na ubora na usiathirike wewe. Lakini njia namba mbili ni pamoja na kupunguza joto kali. Mfano, unapotumia mafuta kukaangia vyakula, inatakiwa useti joto la wastani. Umeona, kama una kifaa basi kadiria joto la wastani, na tunasema kwamba angalau nyuzi joto mafuta inapochemka isipite nyuzi joto 170, sasa na Fahrenheit 338 na kuendelea, hapana. Lakini cheze hapo 170 kushuka chini kidogo, ili mafuta yako yawe na joto ya wastani. Na utaratibu wa kukaanga inatakiwa, kama ni mfano unakaanga samaki, inatakiwa uweke kwenye flampeni, ni njia nzuri, au sufuria, lakini mafuta yasiwe mengi kiasi kwamba samaki inatumbukia, inazamia, hapana. Kwa hiyo weka mafuta kidogo, alafu unachukua samaki unaweka upande moja, inachemka, inaiva, alafu unageuza tena upande mwingine, inachemka au inaiva, yaani ukaange kwa kugeuza geuza. Hii ni njia nzuri sana kuliko utumbukizo kwenye mafuta mengi. Njia namba tatu ambayo ni nzuri sana kwa kuchoma au kukaanga vyakula ni pamoja na kuondoa maji haraka sana kwenye kile kinachokaangwa. Mfano, labda unataka kukaanga samaki, hakikisha samaki unayakausha vizuri, maji yanaisha kabisa, ndipo ukaange. Kama unataka kukaanga labda nyama, hakikisha nyama ni kavu, ndipo ukaange. Hii itakusaidia sana unapokaanga vyakula vyenye maji mengi, unaona, yani hujavikausha vizuri, kitakachotokea ni kwamba mafuta yanaweza yakapungua kwa kasi kubwa, yani ile unyaushaji wa mafuta itatokea, na mafuta yatatengeneza pia moshi, ile smoke kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho sio kitu kizuri sana kwa kile kinachokaangwa. Kwa hivyo kausha maji kwenye chakula chako ndipo ukaange. Na njia namba 4 ni pamoja na kutoa vile vitu vinavyoelea kwenye mafuta. Mfano, unapokaanga unakuta kuna vitu vinaeleaelea kwenye mafuta pale juu. Ni vizuri ukavitoa mara kwa mara. Kila ikijitokeza unatoa, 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 kwa sababu vile bwana vinapelekea mafuta kukauka haraka. Unaona, mafuta itakuwa inaisha haraka. Lakini pia ni rahisi kutengeneza sumu ya hizo tunaita oxidation, inaweza katokea. Kwa hivyo sio vyema sana kuviacha vinaelea. Kwa hiyo jaribu kutoa vile vitu mara kwa mara. Lakini njia namba 5 ni pamoja na kubadilisha mafuta. Unaona, jaribu kubadilisha mafuta frequently. Change oil frequently. Yaani jaribu kubadilisha mafuta yako mara kwa mara. Sio mafuta ya alizeti umekaangia leo, ya juzi, umekaangia jana, yaani wiki nzima unakaangia yale mafuta mpaka mafuta yanabadilika yanakuwa meusi. Hii sio nzuri, kwa sababu mafuta yakishakuwa meusi ni kitu kingine kabisa, ni sumu hiyo. Umeona? Hii inaweza kuwa ngumu labda kwa wafanyabiashara, lakini ukweli ni kwamba kama mtu anafuatilia afya yake, basi ni vizuri ukazingatia hilo. Tumia mafuta kwa siku 3 mfululizo, alafu uweke pembeni. Chukua mengine tena, inaweza kukusaidia kama utatumia mafuta ya alizeti au pamba. Lakini ukipata mafuta ya nazi kama tulivyosema au mafuta ya zaituni, ni safe zaidi, ni salama zaidi katika kukaangia vyakula. Na njia nyingine ni pamoja na kutokaanga vyakula vinavyotokana na nyama, mfano nyama nyeupe, nyama nyekundu. Hizo jamii haitakiwi sana ikaangwe, kwa sababu kwa niaba ya utafiti inasema kwamba kuna sumu nyingi zinazalishwa pale unapokaanga jamii za nyama kwenye mafuta. Unaona hizo carcinogens Substance zinazalishwa kwa kiasi kikubwa au carcinogenic agent, yani zile kemikali ambazo zinatupelekea saratani kwa muda mrefu. Kwa hivyo kadri unavyozitumia zinapochomwa kwenye mafuta zile amino acid na nini au protini, basi ni rahisi sana kupata saratani kwa sababu utafiti ambazo zinaendelea ambazo zimefanywa sehemu mbalimbali. Ya kwenye jamii za mboga hatuwezi tukapata hizi carcinogens, lakini kwenye jamii za nyama ni rahisi sana kupata hizi carcinogens. Kwa hivyo si vyema kukaanga jamii za nyama. Nyama ikaangwi, nyama inabanikwa. I see. Unaona hata wazee wa zamani leo tukiwauliza watatuambia kwamba bwana, nyama inabanikwa. Yaani unaweka kwenye mkaa safi kabisa, nyama ikae umbali huu, kwa nyama inakauka taratibu kama unatumia mkaa. Kama unatumia oven safi sana au kaserola. Kwa hivyo jaribu kubanika nyama. Nyama inabanikwa, inakauka ngingingi, lakini sio kuchoma kwenye mafuta. Hii inaweza kuwa ni hatari sana kwa afya yako wewe. Okay, na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza njia sahihi ya ukangaji au uchomaji wa vyakula kwenye mafuta, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Okay, endelea kufuatilia masomo kutoka Erastobe Food Product. Na tukutane katika video nyingine. Bye bye.